Lissu familia yake iko Ulaya, mke wake Lissu yuko Ubelgiji, wanaye Lissu wako Marekani, wamechukua uraia wa Marekani. Sasa leo mimi Chiduo mwanangu yuko pale Dumila, niende nikazuia uchaguzi, nawezaje hicho kitu? Lema anayezungumza mpaka leo familia yake iko Canada. Waliabeza maliziano ambayo leo maliziano yamemrudisha Lissu, yamemrudisha Lema, yamewarudisha na wengine, na yametufanya hata Chadema leo tupo tena tunaendelea kuwepo kwa sababu ya maridhiano. Kama kweli Lissu ana nia njema kuandamana, tunaomba walete wanae wawili kutoka Marekani ambao wana uraia kule. Amlete mke wake ambaye yuko Ubelgiji atangulize mbele, kwa sababu hata Mbowe alishafanya hicho kitu. Tulimwambia Mbowe toka na familia yako, Mbowe akatoka na familia yake kweli. Lissu akachochola akalala mbele ya kutokea. Hii Tanzania ya ujamaa, Tanzania ambayo Mwalimu Nyerere ametufundisha kuoleana, kwamba mwana CCM anakwenda kumuoa mwana Chadema, mwana Chadema anakwenda kumuoa mwana CCM. Tunashiriki ndio siasa, lakini bado hatuwezi kuondoka kwenye ule utu wetu na maadili yetu ya Kitanzania. Hatuwezi kukubali hivyo vitu vya kusema tunakwenda kupeleka watu kwenye maandamano. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Wenzetu wa Kenya walifanikiwa hayo mambo kwa sababu kwanza Mkisumu hawezi kumuoa labda Mjaluo. Sisi Mkagulu anamuoa Mgogo, Mgogo anamuoa nani, na tuna jamii. Mimi leo ukifuatilia historia ya familia yangu iko pale, wote ni wana CCM. Maana yake ukiniambia nakwenda kuzuia uchaguzi nikamzuie mama yangu siku ya kupiga kura asiende kupiga kura, kwamba nimkamate mkono nimvute, ni vitu ambavyo haviwezekani. Kuna mambo yanatokea ndani ya chama chetu alafu unabakia kuwa peke yako, kwa za kuambiwa na kwa uchanganyi na zako. Sio kila jambo ukiambiwa Chiduo ulifanya unaweza ukalifanya, sio kweli, sio issue ya kwenda kuzuia uchaguzi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ninaamua kupisha pembeni.